Lakini leo tumefikisha watu 55,000 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi nataka niwaambie watu wa Chogoria, watu wa Tharaka Nithi, hiyo kazi ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa Chogoria? Mnanielewa? Hapa hospitali yenu ya Chuka hapa hatukukuwa na ICU, there was no radiology unit. Tumeweka pale milioni 450 na huyu muungwana amejenga hospitali mpya. Sasa tuko na ICU, tuko na radiology, kwa sababu hatutaki watu wa Chuka waende tena kutafuta matibabu Nairobi. Matibabu yote ipatikane hapa Chuka na ipatikane hapa Tharaka Nithi County. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na kazi zile zingine zote tumefanya, lakini tunajua bado tuko na deni yenu ya maji. Hapa lazima tujenge damu ya Mara na tujenge damu ya Kithino na tujenge damu ya High Grand Falls, na ndio mulisikia kwa ile manifesto tulitoa juzi, tumeweka mambo ya maji, tumeweka mambo ya dams ili mpate maji ya matumizi nyumbani, mpate maji ya mifugo na mpate maji ya irrigation. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Hiyo mpango yote tulikuwa nayo ndani ya Big Four, lakini kwa sababu wale majamaa wa handshake walikuja wakaharibu ile mpango yetu ya Big Four, wakatupeleka kwa mambo ya kubadilisha katiba, wakatupeleka kwa mambo ya BBI, wakatufikisha huko kwa rege. Rege ikaenda mpaka ikakuwa null and void. Walikuwa wanaturingia ati nobody can stop rege. Rege ilikwama, haikukwama? Rege ilisimama, haikusimama? Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio hao watu wa handshake wajue kuna Mungu mbinguni, wawache kiburi, wawache madharau. Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? Lakini sasa watu wa Chogoria na watu wa Tharaka Nithi, si mnajua awamu ya serikali inaisha tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na hiyo habari? Mko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na hiyo habari? Mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mko na habari kamili ya tarehe 9 mwezi wa 8? Sasa nyinyi Chogoria mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati Chogoria mmesemaje? Ati Chogoria mmesemaje? Na watu wa Mara mnasemaje? Na Tharaka Nithi mnasemaje? Mumekataa kupangwa kabisa. Ati kuna watu wachache kule Nairobi ati wamekaa kwa mahoteli ati wanataka kutupanga tena na ule mzee ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi kwa mahoteli ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua? Na mwaka huu tutawaonyesha na watajua hawajui. Ama mnasemaje? Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, ati yule mtu ya kitendawili ati anasema anataka kuja kwanza kubadilisha katiba, ati aongeze tena mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Na ndio muliona kwa manifesto yetu tumetoa jana, tumesema tunabadilisha uchumi kwanza, na tunaanza na hawa vijana wetu hawa. Sijui kama tunaelewana. Tuko na vijana milioni 5 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree. Tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, lakini hawa watu kwa sababu hawaelewi, hawajawahi kutembea mguu tupu wakitafuta Kazi hawaelewi ajira ni kitu gani. Hata juzi mulisikia kwa shida na hii microphone, wewe kelele iko too much. Hata nyinyi mulisikia sawa sawa, ati mtu ya kitendawili anatuambia ati shida ya Kenya ni ujinga. Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Chogoria, bado kuna mtu mjinga hapa Chogoria? Kuna watu wajinga huku Mara? Kuna wajinga huku Tharaka Nithi? Mzee wa kitendawili umechelewa. Mambo ya ujinga ilikuwa 1963. Saa hii vijana wamesoma, watu wamesoma, wako na certificate, diploma, degree. Shida yao si ujinga, shida yao ni ajira na shida yao ni biashara. Hawa jamaa wakipata biashara na kazi watasonga mbele na kujenga taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema kazi yetu ya kwanza, tutatumia mambo ya leather industry, tutatumia mambo ya textile industry, tutatumia mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, tupange ajira ya hawa vijana. Na tumesema tunaweka bilioni 100 ya kwanza katika program ya kutengeneza ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Vijana tunaelewana? Vijana tunaelewana? Mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana tibim, mwambie no. Hawa vijana wanataka ajira, hawataki tibim. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Jambo la pili, tumesema lazima tupunguze gharama ya maisha. Lazima tupunguze gharama ya unga. Lazima tupunguze gharama ya chakula. Tunakubaliana jameni? Ama mnasemaje watu wa Chuka? Ndio tumesema tutaweka pesa kwa kilimo, tuhakikisha kwamba mnapata mbegu na mbolea kwa bei ya chini, tuhakikisha kwamba hamsumbuliwi na mabrokers na macartels, ili kila mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha na chakula ifike sokoni ikiwa bei nafuu, mkulima apate pesa aweke kwa mfuko, na sisi tupate chakula kwa bei nafuu, kila mtu aweze kulisha familia yake, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Tharaka Nithi tunaelewana? Tumekubaliana jameni? Tutatembea pamoja. Ndio mnasikia hawa watu wengine, mtu shida ya Kenya ni hawa majamaa wengine hawajawahi kulala njaa siku moja, hawajui kulala njaa ni nini. Hata saa ile tunaongea bei ya unga hawajui tunaongea mambo gani, kwa sababu hawajawahi kulala njaa. Na ndio tunasema safari hii tunaunda serikali ambayo inaelewa matatizo ya mwananchi wa kawaida. Ama aje watu wa Chogoria? Tumekubaliana? Tumekubaliana? Na jambo la nne, tumesema ni lazima tupange ili tuwe na bima ambayo ya afya ambayo itasimamia mambo ya matibabu. Wananchi wengi wanauza mali yao, wanauza ng'ombe zao, wanauza ploti zao, watu wakiwa wagonjwa. Na tunasema hiyo bili ya hospitali inaweka watu wengi kwenye umaskini. Ndio tumesema tutakuwa kabla ya Disemba mwaka huu tutakuwa na bima ya afya ya kitaifa ambayo kila Mkenya atajumuishwa. Na tumekubaliana wale mnaolipa shilingi 500 kila mwezi kwa NHIF tutapunguza iwe shilingi 300. Na wale ambao hamuna pesa kabisa ya kulipa, sisi tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya jameni aende hospitalini na kuwe na daktari na kuwe na madawa, ndio tuweze kuondoa shida ya matatizo ya bili ya hospitali na tuweze kuwa na Kenya ambayo kila mtu ataenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Chuka tunaelewana? Chuka tunaelewana? Watu wa hapa Chogoria tunaelewana? Tharaka Nithi tunaelewana? Chogoria tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana. Mimi nawauliza, Si mnajua tunashindana na ule mtu ya kitendawili, ule bwana risasi moja, si mnamjua? Sasa niwaulize, mashindano hiyo ni ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Si alikuwa prime minister huyo bwana kitendawili? Si mimi nimekuwa deputy president? Tuache ya Kenya, wacha tuongee ya Tharaka Nithi. Mimi nikiwa deputy president Tharaka Nithi, si tumekuja hapa tumejenga barabara kilomita 200? Si tumejenga Technical Training College hapa kwenu? Si tumejenga ya Chuka Igamba Ng'ombe? Si tumejenga ya Tharaka? Si stima mulikuwa naye watu 9,000? Si saa hii imefika 55,000 people? Si hapa hospitali yenu hamukukuwa na ICU? Si saa hii muko na ICU? Kwa sababu mimi nimekuwa deputy president, nimekuja hapa kila mara. Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana Kitendawili hapa Tharaka Nithi akiwa prime minister iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kazi yote Kitendawili amefanya hapa? Ya barabara amefanya? Ya stima amefanya? Ya maji amefanya? Hata sadaka peke yake ya kanisani amelete? Sasa si nyinyi mliniambia nyinyi ndio mtaamua? Si nyinyi ndio kusema? Sasa kura yenu ni ya ule mtu hana kazi Kitendawili, ama ni ya huyu hasla kazi yake mumeona? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione wale wanasema kura ni ya hasla. Nyinyi leo tumesikia rafiki yangu Uhuru Kenyatta. Si mnajua mimi nilisimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Tuambiane ukweli. Si mimi ndio nimesimama na Uhuru Kenyatta? Kitendawili amewahi kusimama na Uhuru Kenyatta? Martha Karua amewahi kusimama na Uhuru Kenyatta? Si mimi ndio nimesimama na Uhuru Kenyatta? Sasa nimesikia rafiki yangu Uhuru Kenyatta leo anaongea mambo yangu. Mimi nataka nimwambie rafiki yangu Uhuru Kenyatta, tafadhali my friend, mimi siombi kura yako. Mimi nakuomba tu kwa heshima, wewe niwache nipambane na huyu kitendawili. Ama ni aje? Si ndio? Ama ni aje? Si ndio? Hata ingawaje, ngojea wewe, weka hii nini yako chini. Hata ingawaje mimi nimepigia Uhuru Kenyatta mara tatu. Nilipigia Uhuru Kenyatta 2002, nikapigia yeye 2013, nikapigia yeye 2017 mara mbili, lakini mimi simuulizi ati anipigie kura. Mimi namuomba tu kwa heshima, awache nipambane na kitendawili, si ndio? That my friend Uhuru Kenyatta, that is not too much to ask. Ama namna gani? Si namna hiyo? Kawaida si yeye angenisaidia kuomba kura? Si angenipigia kura? Lakini hiyo yote siulizi. Ile nimekufanyia, nilikufanyia kama muungwana, nilikufanyia roho safi. Lakini sasa my friend, wacha kunihujumu wewe, mimi sishindani na wewe. Sasa wewe unakuja kugombana na mimi ya nini? Wacha nimenyane na kitendawili, ama ni aje? Nasikia Uhuru Kenyatta amekasirika sana ati kwa sababu ya ile manifesto tumetoa jana, kwa sababu ameona ile manifesto inaweza kupeleka Kenya mbele kuliko mahali yeye amefikisha. Lakini sasa my friend, si hata wewe, si Mwai Kibaki alifikisha mahali, si Uhuru amefikisha mahali, si awache mimi hasla nitoe hapa nipeleke mbele? Anakasirika ya nini? Ama ni aje my friend? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja, tuko pamoja. Na mimi nataka nimuhakikishie my friend Uhuru Kenyatta, ile manifesto mimi nimetoa, nataka ujue vile nilikusaidia tukajenga reli, vile nilikusaidia tukajenga hizi barabara, vile nilikusaidia tukaunganisha hizi mastima, vile nilikusaidia tukajenga ma TTI. Lakini wakati nilikuachia bwana Kitendawili, si Kitendawili na Uhuru Kenyatta wamesambaratisha ile Big Four? Si Big Four ilizama? Si mambo ya chakula ilizama? Si saa hii unga imefika shilingi 200 kwa pakiti moja? Ile ilikuwa shilingi 100. So tafadhali kuja polepole my friend Uhuru Kenyatta, please. Nakuomba kwa heshima rafiki yangu. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Na mimi sishindane na wewe. Waswahili wanasema pilipili usioila ya kuwashiani nini, my brother? Ama ni aje? Tuko pamoja, tunaelewana? Mnakubali tutembee pamoja? Mnakubali tutembee pamoja? Na kama ile manifesto iko na shida, si hawa wananchi wako na akili? Si wataangalia manifesto yetu na waangalie ya kitendawili na Wakenya waamue, ama namna gani? Tuko pamoja? Hebu nione wana anasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Harambee! Harambee! UDA! Tuko pamoja, sio? Wapi kura ya Muthomi Njuki? Jameni, watu wa hapa Chogoria, mi naomba kura ya huyu muungwana anaitwa Muthomi Njuki. Mutatupatia huyu Muthomi Njuki awe gavana wetu? Tuko pamoja? Mimi nawauliza, wapi